Katika historia, dunia imeshuhudia mauaji mengi ya kisiasa, mauaji hayo yakiwa yana sababu na nia tofauti kabisa. Baadhi ya mauaji yamesababisha vita vya umwagaji damu pamoja na uharibifu mkubwa, na vita vingine vimebadilisha mkondo wa historia ya dunia. Kwa ufupi, haya ni baadhi ya mauaji ya kisiasa yaliyowahi kutokea. Msimulizi wa makala hii ni mimi Tumsifu Kombe. Instagram na Facebook utanipata kwa jina la MC Tumsifu. Mahatma Gandhi. Mohandas Karamchand Gandhi, maarufu zaidi kwa jina la Mahatma Gandhi, alikuwa mwanasheria, mwanafalsafa, mpiganaji wa haki za binadamu na kiongozi wa siasa nchini Uhindi. Anajulikana sana kama kiongozi wa harakati za uhuru wa Uhindi, aliyepinga na kushinda ukoloni kwa njia ya amani bila ya matumizi na mabavu au silaha. Jioni ya Januari 30 mwaka 1948, siku ya Ijumaa, Mohandas Karamchand Gandhi alikuwa akitoka kwenye ibada huko New Delhi nchini India. Ghafla ilisikika milio ya risasi tatu, risasi zilizofyatuliwa na Nathuram Godse aliyekuwa karibu na Mahatma Gandhi, na hatimaye Mohandas Karamchand Gandhi alimaarufu kama Mahatma Gandhi kufariki dunia. Nathuram Godse alikuwa mfuasi wa Kihindu mwenye umri wa miaka 9 na mwanachama wa kundi la wanaharakati wa mrengo wa kulia la Hindu. Alimshutumu Gandhi kwa kusaliti haki za Waislamu walio wachache na mchakato wa amani na maridhiano dhidi ya Pakistan. Mauaji mengine ya kisiasa yaliyotikisa dunia ni ya Anwar Sadat. Anwar Sadat alikuwa rais wa Misri aliyeingia madarakani mwaka 1970 baada ya kifo cha Rais Gamal Abdel Nasser. Mnamo Oktoba 6 mwaka 1981 kulifanyika gwaride la kijeshi nchini Misri la kuadhimisha vita kati ya Misri na Israel. Wakati gwaride likiendelea, Khalid al-Islambouli alimfyatulia risasi Rais Anwar Sadat katikati ya jeshi na makamanda wake na kufariki dunia. Khalid al-Islambouli, mshukiwa namba 1 katika uchunguzi baada ya mauaji na mwanachama wa kundi la watu wenye msimamo mkali, alisema chanzo cha kifo cha Sadat ni kuwa sheria kipindi cha utawala wake zilikuwa haziendani na sheria na miongozo ya Kiislamu. Shinzo Abe. Shinzo Abe alikuwa waziri mkuu wa Japani aliyekaa muda mrefu zaidi kwenye utawala toka mwaka 1936 hadi mauti ilipomkuta mwaka 2022. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa Julai 8 mwaka 2022 majira ya asubuhi hivi katika jiji la Nara. Mikutano ya kampeni ikiwa inaendelea nchini Japani, Shinzo Abe akiwa anaendelea kuhutubia sera za chama chake cha LDP. Miongoni mwa wasikilizaji alikuwa Tetsuya Yamagami. Licha ya ulinzi alikuwa nao Shinzo Abe, ghafla Tetsuya Yamagami akatumia bunduki yake iliyokuwa imetengenezwa kienyeji na kumshuti Shinzo Abe. Waziri huyo akasafirishwa kwa helikopta mpaka hospitalini, lakini baada ya muda mfupi ikatangazwa rasmi kuwa amefariki dunia. Mauaji mengine ya kisiasa yaliyotikisa dunia ni aliyekuwa rais wa 35 wa Marekani, John F. Kennedy. Ilikuwa siku ya Jumamosi Novemba 22 mwaka 1963 katika mji wa Dallas nchini Marekani. Aliyekuwa rais wa 35 wa Marekani John F. Kennedy alipokuwa kwenye msafara alipigwa risasi na kufariki dunia. Mauaji hayo yalikuwa mauaji makubwa zaidi ya kisiasa katika historia, na sababu za mauaji hayo bado hazijajulikana. Na sasa tuangazie mauaji ya Malik Faisal bin Abdulaziz Al Saud. Malik Faisal bin Abdulaziz Al Saud alikuwa mfalme wa tatu wa Saudi Arabia aliyetawala kwa muda wa miaka 5. Alikuwa mtu mashuhuri sana kwenye ulimwengu wa Kiarabu aliyeangazia maendeleo ya kiuchumi na kielimu. Mnamo Machi 25 mwaka 1975, mfalme huyo aliuawa na kaka yake aliyeitwa Prince Faisal bin Masad kwa kupigwa risasi ya kichwa. Prince Faisal bin Masad baadaye alihukumiwa kwa kukatwa kichwa. Mauaji mengine ya kisiasa yaliyotikisa dunia, mauaji ya Rafik al-Hariri. Rafik al-Hariri alikuwa rais wa zamani wa Lebanon, aliyekuwa na nguvu na ushawishi mkubwa sana kwenye ulingo wa kisiasa nchini Lebanon. Mnamo Februari 14 mwaka 2005 mjini Beirut, karibu na hoteli ya St. George, msafara wa Hariri ukiwa unarejea kutoka kwenye kikao cha bunge, bomu lililotegwa kwenye gari lililipuka karibu na msafara huo na kusababisha kifo cha rais huyo.
Na sasa tuhitimishe na mauaji ya Mohamed Boudiaf. Mohamed Boudiaf alizaliwa tarehe 23 Juni mwaka 1919. Alikuwa kiongozi wa kisiasa wa Algeria ambaye alikuwa mwanzilishi wa chama cha mapinduzi cha National Liberation Front FLN kilichoongoza vita ya uhuru wa Algeria mwaka 1954 mpaka mwaka 1962 dhidi ya Ufaransa. Mohamed alipigana katika jeshi la Ufaransa katika vita vya pili vya dunia, lakini kufika mwaka 1950 alikuwa mtu muhimu sana katika vuguvugu la vita dhidi ya Ufaransa, na mnamo mwaka 1954 alijiunga na Ahmed Ben Bella aliyekuwa mwanasiasa na mwanajeshi, wakaingia kwa pamoja kwenye baraza la uongozi wa chama cha FLN. Mwaka 1956 walikamatwa na kufungwa na Ufaransa na kuachiliwa huru mwaka 1962 na hatimaye kuunda serikali ya muda ya Algeria mpya iliyojitegemea. Boudiaf akiwa naibu waziri mkuu na Ahmed Ben Bella akiwa rais wa kwanza wa Algeria. Baada ya miaka miwili ya mapinduzi, Boudiaf akaanza kupinga utawala wa kiimla wa Rais Ben Bella na kusema anaharibu chama chao cha mapinduzi cha FLN. Boudiaf akaishia kuwekwa kizuizini kwa miezi kadhaa na hatimaye kupelekwa uhamishoni nchini Morocco. Rais Ben Bella aliondolewa mamlakani na kuwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani baada ya mapinduzi ya waziri wake wa ulinzi Houari Boumediene mnamo mwaka 1965. Baada ya miaka 27, Boudiaf akiwa nje ya Algeria, mnamo Januari mwaka 1992, Boudiaf alialikwa kurejea nchini Algeria kama mkuu wa baraza la serikali linaloungwa mkono na jeshi. Akakubali wito huo na kurejea nchini humo. Ingawa alionekana kuungwa mkono na umma kwa mageuzi yake yaliyotangazwa, baada ya siku 8 tu kwenye uongozi, wakati akitoa hotuba alipigwa risasi na kuuawa na mmoja wa walinzi wake. Hadi wakati mwingine, hii ni TK TV.